Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Rebecca Sebastian, ni mtoto wa kiroho na Bisanga, natokea Kawe. Napenda kumshukuru Mungu kwa uponyaji alionitendea. Wiki iliyopita nilipatwa na maumivu ya tumbo. Tumbo lilikuwa linauma, linakwangua sana, yaani kama kuna kitu chenye ncha kali kinapita kutoka chini ya kitovu kwenda mpaka kwenye koo mpaka uti wa mgongo. Kwa hiyo hali ilinisumbua sana na haikuwa hali ya kawaida. Na pia wakati tumbo likiwa linauma nikawa natoka haja ndogo kwa siku mara kama 20 au 18. Kwa hiyo pia haikuwa hali ya kawaida kwangu, nikajiuliza ni ehe, inajirudia na mpaka mara 20.
Yaani siku moja ilikuwa najirudia najirudia mpaka kwenye mara 20 hivi.
Na nilikuwa niko kazini, kwa hiyo choo ni cha kulipia kama unavyojua hapa Dar, na nikawa naenda mpaka yule sasa muhusika ananiambia basi uwe tu unaingia bure. Kwa hiyo pia namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nikiwa katika hiyo hali nikawa nilikuwa huko toilet, nikamwambia Mungu, Mungu wa babangu wa kiroho na Bisanga, ninaomba uniondolee hii hali. Manake nikawa naona kama tumbo, yani utumbo kama umeoza, yani sielewi. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, naomba unisaidie Mungu wa babangu wa kiroho, na ukinisaidia katika hili nitaenda kukushuhudia kwa siku yoyote. Na sikuwa na uhakika kwamba itakuwa leo Jumapili, kwa sababu ni hali ambayo ilinitishia sana. Nikajua labda itaendelea. Namshukuru Mungu pia Jumapili nikafika mahali hapa nikiwa naumwa hivyo hivyo. Nilitaka baada ya ibada nionane na watumishi wa Mungu waniombee, lakini kwenye shuhuda kama muda kama huu alikuwepo mtumishi wa Mungu akiongoza, akasema mahali hapa neema Mungu iko kubwa sana. Lakini cha kushangaza watu wanakuja mahali hapa, watumishi wa Mungu wanaongoza labda maombi, halafu baadaye watu wanaenda tena kupanga foleni kwa ajili ya kuombewa. Nikaona oh, hili neno ni la kwangu. Kwa hapa cha msingi ni kujiconnect, nisiende kuombewa, Mungu ataniponya. Basi namshukuru Mungu, ibada ilivyoanza Mungu akamtumia mtumishi wa Mungu kwa habari ya maombi na tukaombewa magonjwa. Kwa hiyo nikasema ehe, Mungu kweli amesema na mimi sasa ishaniponya. Nikarudi nyumbani, sikwenda sasa kuombewa na wale watumishi wa Mungu kwa sababu nikaamini ya kwamba nimeshapona. Nikarudi nyumbani Jumatatu, Jumanne, yani tuseme sijui nimepona lini, lakini cha kushangaza yale maumivu yametoweka na kule kwenda haja ndogo mara 20 nimeenda tu siku 2, sikwenda tena na nimepona.
Kanisa, mshangilie Jehova wetu. Piga makofi kwa Yesu. Hayo makofi hayamtoshi Bwana Yesu. Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Piga Yesu makofi, glory to Jesus. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Anasema ninashangaa kwamba neno linapita mahali hapa, maombi yanapita. Baada ya maombi, badala ya kuamini kwamba Mungu atakuponya, ameshamaliza kila kitu, unaenda tena kupanga foleni ya kutaka kuombewa. Mama akasema hapana, haiwezekani. Akasema najiunganisha hapa hapa, Mungu atafanya. Na kweli imekuwa katika jina la Yesu. Kanisa, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ndio mama, endelea.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, na kwa kuwa nilivyokuwa toilet nikamwambia Mungu anabisanga babangu wa kiroho, ukiniponya hii hali nitaenda nikakushuhudia, lakini sikujua nitapona lini, kwa sababu nikajua nitaendelea kuumwa labda hata wiki 2. Lakini namshukuru Mungu hata wiki haijafika nimepona, na nikaona kukaa na upinzani sasa kuja hapa kumshuhudia Mungu. Nikasema hapa nitakosa uaminifu kwa sababu tulishawekeana ahadi, lazima niende nikamshukuru Mungu.
Kanisa, tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Watoto wa Mungu, haleluya. Fikiria anaenda mara 20 kwa siku. Na kule amesema ni mjini anafanya kazi, si ndio? Kule ni 300 500 kwenda choo. Sasa piga mara 20 shilingi ngapi? Huo mshahara si umeishia huko? Haleluya kanisa. Ndani ya siku moja. Sasa fikiria, piga hesabu ya wiki nzima, unaenda mara 20. Lakini Mungu neno amesema hapana, lazima nikuondolee hii aibu. Bwana akamwondolea aibu. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi, glory. Haleluya kanisa. Dada yangu, una nini cha kusema kuwashauri kwa kile ambacho Yesu amefanya kwako?
Kwanza kabisa tusiende kwenye nyumba ya Mungu kwa mazoea, kwa sababu Kuna sehemu Biblia inasema kwamba tetemekeni mbele za Mungu wa Israeli, kwa maana Mungu ni wa kuogopwa siku zote. Kwa hiyo isifike mahali tukaanza tena kuzoea ile neema kama alivyosema mtumishi juzi, na tukaona kwamba ni kawaida. Mahali hapa panatisha kama nini? Yaani kusimama hapa sio kitu rahisi, inahitaji rehema za Mungu kwa sababu sisi ni waovu. Lakini kwa neema tujitahidi kuto kuizoea neema, na Mungu usipomzoea ndipo anaonekana kwako, ila ukimzoea anakuwa ni kawaida tena.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu, mpe utukufu Mungu neno. Mungu akubariki sana Rebeka, tunza ushuhuda wako ili Yesu aendelee kujidhihirisha kwenye maisha yako. Barikiwa sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.